Unakumbuka siku kadhaa zilizopita nilikuwekea story hapa kuhusiana na posti tata za HamisaMobetto ambazo aliziweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Aliandika vitu vingi ambavyo vilifanya mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza ni vitu gani ambavyo HamisaMobetto anavipitia. Na unakumbuka baada ya kuandika hivyo, Haji Manara naye akaenda kama kumpa moyo hivi kwenye akaunti yake, na akaandika kwamba isingekuwa ukaka na dada ambao upo kati yake na Hamisa, basi angeweza kumuoa HamisaMobetto na kumweka ndani, au sio? Sasa kwa kifupi, kama ulipitwa na kile ambacho HamisaMobetto alikiandika, aliandika jumbe tatu kama sio nne ambazo niliziweka hapa. Lakini so far nitakukumbusha moja ya post ambayo aliweka, iliandikwa kwamba I wish everyone I have ever met on my journey nothing but peace and love, whether we separated on good, bad or in different terms. I wish you well, I wish you success, may you find what you are looking for. Alafu hapa chini akaongezea maneno ambayo yanasomeka it is well with my soul, akimaanisha kwamba namtakia kila ambaye nimekutana naye kwenye safari yangu amani na upendo, hata kama tuliachana kwa uzuri ama kwa ubaya ama kwa kutofautiana, na kutakia kila laheri na mafanikio mema, na ukakipata kile ambacho unakitafuta, nimeridhia kwenye nafsi yangu. So haya ni maneno ambayo Hamisa aliyaweka, ni baadhi ya maneno ambayo Hamisa aliyaweka siku kadhaa zilizopita, na hiyo ni story ambayo niliiweka hapa. Sasa leo ameweza kuandika ujumbe mwingine, nadhani una relate ama unafanana na kile ambacho tulikuwa tunakiona kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na hizi posti ambazo ameweka, kwa sababu kama utakumbuka baada ya hizo posti akaambatanisha vile vile na picha mbalimbali za jamaa ambaye alikuwa anamvisha pete mpenzi wake na vitu vingine kama hivyo. So leo ameweka ujumbe huu. Kwanza ameweka picha yake, alafu akaandika ukifika wakati wa kuachana sio lazima mgombane. Kuna wakati itabidi uachane na mbia wako, yani business partner wa biashara ambaye mlipanga kufika mbali sana. Kuna wakati itabidi uachane na bosi wako ambaye ndiye alikusaidia kukufundisha kazi hapo mwanzo. Kuna wakati itabidi uachane na mtu uliyekuwa unampenda sana na ulidhani utakuwa naye kwa muda mrefu. Kuna wakati katika maisha utalazimika kuachana na watu, ofisi na kadhalika. Ukifika wakati huu, kuna mambo ya kuzingatia. Moja, sio lazima uanzishe ugomvi na unaoachana nao. Unaweza ukaachana kwa heshima na utulivu. Kumbuka, kuachana sio vita, mnaweza kuachana na maisha yakaendelea. Sio lazima uwageuze adui wale unaowaacha ama wanaokuacha. Maisha yana majira na kila mtu anatakiwa kuwa mahali fulani kwa majira tofauti. Mbili, pokea maumivu na yakubali, haitasaidia kutokubali uhalisia. Kama mtu ameamua kuondoka, hakuna namna, haitakusaidia kukataa uhalisia. Badala yake jipange kwa hatua inayofuata. Tatu, usilazimishe kuonesha ubaya wa unayeachana naye. Kumbuka, mafanikio ya unakokwenda hayajabebwa na watu kujua ubaya na unayeachana naye, bali yamebebwa katika dhamira safi na unachokwenda kufanya. Hakuna umuhimu wa kumpaka matope unayeachana naye. Na Hamisa baada ya kuandika haya, post hii imekuwa na reaction kubwa sana. Mastaa nao nimeona wamekuja comment hapa. Kajala ameandika mzazi mwenza, akaweka viemoji fulani hivi vya kividole kama okay. Hamisa naye akamjibu kwa kuweka emoji za kopa. Nimeona Mwijaku vile vile amekuja kwa comment hapo pamoja na watu wengine wengi sana. Mashabiki nao wameweza kureact sana kwenye hii posti. Sasa nadhani kidogo HamisaMobetto hapa anataka kutuaminisha kuhusiana na zile posti ambazo aliziweka, na moja ya posti nimeizungumza mwanzoni hapo, kwa sababu ukiangalia kile ambacho alikuwa anakiweka siku kadhaa hizo zilizopita, na nilifanya hiyo story hapa, unapata picha kwamba pengine kuna vitu ambavyo amekuwa akivipitia yeye mwenyewe, is either kibiashara ama kwenye ulimwengu wa mahusiano. Na ndio maana hata hii post ya leo ambayo ameiweka amezungumzia kuachana katika engo mbili, kuachana kibiashara na kuachana kimahusiano. So ukiachana na mtu kibiashara, anachokimaanisha yeye ni kwamba hakuna haja ya kuendeleza uadui, na hata ukiachana na mtu kimahusiano hakuna haja ya kuendeleza uadui na kutangaziana ubaya. So ukifikiri hiki ambacho amekiandika kitakupa picha, pengine zile posti ambazo aliziweka ile siku ilikuwa ni kama maumivu ya ambayo anayapitia, na maumivu haya amekuja kuyasema wazi leo kwa ujumbe huu ambao ameuandika, na inaonekana ni kitu ambacho anaki-experience yeye mwenyewe. Labda akipatikana anaweza kuweka wazi ni upande gani sasa, ni masuala ya kibiashara ama masuala ya kimahusiano, kwa sababu hapa ameandika vitu viwili ambavyo hatuwezi kujua ni upande gani ambao HamisaMobetto unakuwa unamtesa. Na ukiangalia kwa brand yake kuweza kuthubutu kuweka vitu mtandaoni, na maana pengine vimemshinda, vimefika kwenye point ambayo kwa kweli hawezi kuvumilia, so anaamua kushare na mashabiki zake Pengine kupata hata namna fulani hivi ya faraja na vitu vingine. Na ukipitia hapa hata comments, asilimia kubwa ya watu wengi wamepita hapa kumpa moyo, wengine wakionyesha ku appreciate hiki ambacho amekiandika. Kwa mfano kuna huyu shabiki ameandika, "Oh, so sweet HamisaMobetto, Mungu awe pamoja nawe. Kama kuna watu wanakupiga vita basi usijali, Mungu atasimama nawe daima." Huyu mwingine ameandika, "Haya ni maneno mazito sana unayaandika HamisaMobetto, najiuliza nafsi yako inateseka na nini? Anyway, acha nipite." Mwingine akaandika kwamba pole sana, ujumbe nadhani umefika, inshallah Mwenyezi Mungu akubariki na akulinde. Huyu mwingine akaandika, HamisaMobetto, kwani una nini dada yangu? Mbona hivi tena, kulikoni? Mwingine akaandika kwamba pole sana HamisaMobetto, sema wewe mzuri bwana, sawa, inshallah Mwenyezi Mungu akufanye uendelee kufanikiwa. Mwingine akaandika kwamba pole sana Mobetto, lakini natamani kujua kipi kinakusumbua. Anyway, Mwenyezi Mungu akubariki na akuongoze. So asilimia kubwa kama nilivyosema, mashabiki hapa wameweza kureact kwenye hii posti, na ni posti ambayo ina muda mfupi sana. By the way, ina lisali moja ikiwa na comment 696 na zinazidi kuongezeka kila dakika. Kwa mfano huyu shabiki mwingine anaitwa Lubani Mimi ameandika, hey, kuachana sio vita bali ni kutafuta suluhisho la maisha. Huyu anaitwa Andrew John Ramsey ameandika, da, katika siku umetuliza sana akili ni kwenye hii posti na pointi zake. Huyu mwingine anaandika, hiyo sentensi ya mwisho imenigusa sana, ukweli mtupu HamisaMobetto. Huyu mwingine akaandika, hii ni kwa wazungu tu, Mswahili utachambwa Facebook mpaka Instagram na bado simu za matusi juu. Akamtagi rafiki yake hapa akasema, anyway, nadhani watu watajifunza kuachana sio vita. Huyu mwingine akaandika ka ujumbe fulani hivi amazing. Mwingine anaitwa Valio 25 Valio 25.1992 ameandika, leo umeongea ukweli kabisa, pata soda naja kulipa basi, mimi nimeamua kukubali. Mwingine akaandika, huyu anaitwa Lodea TZ ameandika, dada umemaliza yote, umenisemea na mimi kabisa. Mwingine anaandika anaitwa Official Mimi Mars anasema asante kipenzi, ujumbe umetujenga. Mwingine akaandika inauma kuliko amfifiro, naona anafanya utani kidogo hapa. Sawa, huyu mwingine anaandika kumekucha kumekucha, kulikoni tena jamani, mbona haya mauzauza. Mwingine akaandika ujumbe mtamu kuelekea tarehe 24, nice mami. Mwingine akaandika mashallah, maneno mazuri lakini sijaelewa bado, kwani kunani? So kwa asilimia kubwa ukitaka kusoma comments nyingi ambazo zimewekwa hapo unaweza kaenda kuiona hiyo post, ipo kwenye page yake HamisaMobetto, na ujumbe wake umeweza kugusa watu wengi kama nilivyosoma baadhi ya hizo comments. Lakini ufahamu kwamba kwa watu maarufu kuna sio kila kitu ambacho anakisema kinamtokea yeye. Inawezekana hata Hamisa anaandika vitu kama hivi, pengine kuna rafiki yake amepata na mambo kama haya, so yeye anaamua kushare hiyo experience na kutoa kama elimu fulani tu kwa watu, unaona eh? Lakini inawezekana namna ya pili ikawa yeye mwenyewe vimemgusa moja kwa moja vitu kama hivi, na ni wakati ambao pengine yeye mwenyewe anaupitia, so anajaribu kushare kwa mashabiki zake kupata japo faraja. Lakini jambo la tatu, inawezekana pia ameandika tu kutokana labda amejisikia leo kuwapa somo ama kuwafundisha watu na kuwaelewesha pengine maisha jinsi gani yanatakiwa yawe kimtazamo wake yeye kama HamisaMobetto. Lakini kinachozua maswali ni kuhusiana na zile posti ambazo aliziweka siku kadhaa huko nyuma, ukijumlisha na alichokiandika Haji Manara, ukija kucombine na hiki ambacho kimeandikwa leo, vinafanya uelewe ama upate picha kwamba haya ni mambo ambayo pengine yanamhusu yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu unafahamu yeye ni mfanyabiashara, anafanya kazi ya kushona nguo na vitu vingine. So kwenye biashara vile vile kuna changamoto hiyo ya kwamba unaweza ukaingia ubia na mtu basi ikatokea mmegombana ama mmefarakana, akaanza kukuchukulia kama adui na kuanza kukutangazia ubaya. Lakini unafahamu HamisaMobetto ameshakuwa kwenye mahusiano kadhaa, unaona. So inawezekana vile vile kwenye engo ya mahusiano likawa hili linamgusa vile vile. Utakumbuka miongoni mwa mastaa kutoka hapa Tanzania ni Lady Jaydee ambaye yeye alitweet kuna kipindi akasema kwamba anatamani kujiua na vitu vingine kama hivyo. So inaonekana ni situation ambayo ilikuwa imemkuta, though mpaka leo hajawahi kuweka wazi ni nini ambacho alikuwa anakipitia. Ilishia hivyo na watu wakamshauri, wakawa wanampa pole, ingawa bado walikuwa hawajajua ni nini ambacho anakipitia. So kwa hili la HamisaMobetto, kama kuna siku yeye mwenyewe ataona kuna ulazima wa kuja kutoka na kuzungumza ama kuweka wazi zaidi Kwa sababu ameyaleta yeye mwenyewe huko mtandaoni, na maana kwamba either yanamuumiza ama yanamtesa sana. Nadhani utaweza kufahamu pale ambapo ataona kuna ulazima kuweza kuongea ama kuweka wazi zaidi. Lakini for now niambie una mtazamo gani kuhusiana na haya ambayo Hamisa ameyaandika ukirelate na kile ambacho nilikusomea ama nilikuwekea siku kadhaa zilizopita. Share kwenye sehemu ya comments, na kama bado hujasubscribe make sure unafanya hivyo kwa kujiunga na familia ya SNS kwa taarifa nyingi zaidi.